Hello mtazamaji wa EMTV Media. Upo nami mtangazaji wako Resha Darweshi, kipindi ni Mapito Yangu. Leo ofisini kwetu nimetembelewa na dada hapa, anataka waelezee watazamaji ni mapito mangapi ameyapitia katika safari yake ya maisha mpaka hapa alipofika leo. Ila usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, pia kubonyeza kengele ili kupata mwendelezo wa vipindi vyetu. Nadhani uko pamoja nami. Karibu dada.
Asante.
Habari za huko?
Ni nzuri.
Watazamaji wanahitaji ujitambulishe, unaitwa nani, umetoka wapi na pia uwaelezee nini kilichokusibu mpaka leo.
Kwa majina naitwa Furaha Atanazi. Niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea ni mangapi nimeyapitia kwenye maisha yangu.
Haya, sawa, watazamaji wako tayari wanakutazama na wanataka wajue ni mapito mangapi umeyapitia kwenye safari yako ya maisha mpaka ulipofika hapa sasa.
Asante sana. Kwanza naweza nikasema kwamba yani mimi maisha yangu jinsi yalivyo, yani nimekuja kupata tabu sana baada ya mama na baba kutengana, baba kivyake, mama kivyake. Kwa hapo ndo safari yangu ya maisha mabaya yali ilipoanzia.
Da, pole sana. Watazamaji wa EMTV, nadhani umemsikiliza Furaha. Baada ya baba yake na mama yake kutengana ni mangapi ameyapitia, ndio anataka kukuelezea sasa ili ujue kuna hasara ya baba na mama kutengana. Karibu.
Asante. Kiufupi baba na mama kuachana huwa ni hasara kubwa sana. Yaani tena hiyo inakuja kuwa changamoto sana kwa watoto. Kwa watoto. Kiufupi mimi changamoto ambazo nilizipitia baada ya mama na baba kutengana. Kwanza niliacha kusoma. Nilishindwa kabisa kusoma kwa sababu mama alibaki na familia kubwa. Baba kule alikokwenda yeye alifika tu akaoa, kwao starehe kwenda mbele. Kwa sisi tuliishi maisha ya tabu sana. Mama alikuwa ni mmoja kututafutia, kwa alishindwa kabisa, yani kutusomesha kabisa, yani ilishindikana kabisa. Na ikanipasa kabisa mimi nifanyeje niache shule kwa sababu ilikuwa kwa mfano kama naenda kwa baba kuomba daftari, baba ananiambia nenda kwa mama yako, nikienda kwa mama, mama ananiambia kabisa we mwenyewe unaona maisha tunayoishi yalivyo ni magumu. Kwa ila
Okay. Najua unaumia sana ila pole. Ila mtazamaji amekaa kwa makini akikusikiliza ni yapi alokusibu.
sawa. Okay, kwa mama mimi nilivyomuona anateseka kabisa na watoto, watoto wanaugua, baba hamna msaada wowote. Kwa mimi ilinibidi kwanza niache shule ili nifanye labda na mimi kibarua ili nimsapoti mamangu kwenye maisha. Yaani nifanye yani kama vile kumsaidia mamangu kwenye maisha. Kwa nikaanza kufanya vibarua, nikaanza ni kuishi maisha ya tabu, nikaanza kuteseka, nikienda kwa baba, baba yani kama vile hatujui. Da.
Baada ya wewe kuona maisha ni magumu na ukafanya vibarua ili kumsaidia mama, je, mama ni mgonjwa au mama ni mzee sana au ni nini kilichosababisha mpaka wewe kuona uchungu kumsaidia mama kufanya vibarua ili mpate kukidhi mahitaji yenu?
Kiufupi mama alikuwa sio mzee wala alikuwa sio mgonjwa, lakini kulingana na majukumu ambayo yeye alibaki nayo, yaani kwa mkono wa mtu mmoja, kiukweli asingeweza.
Okay. Sasa je, wewe kwenye familia yako ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Kama wewe ni mtoto wa tatu, kwa nini majukumu yabebe wewe mtoto wa tatu aliyakuwa kuna mtoto wa pili na mtoto wa kwanza?
Okay. Mimi nilivyokuwa naangalia wenzangu, yani nilikuwa naona yani ni watu wa misele, watu wa yani wanapenda sana yani vitu vya kuzurura, hawakai nyumbani. Mama akisema hiki yani wanapinga. Kwa mimi nikawa na ule uchungu wa mamangu. Yani nikawa na uchungu kabisa. Nikaona tu nifanye hivyo ili nimsapoti mamangu.
Okay. Nadhani mtazamaji wa EMTV umemsikiliza vizuri dada ya Furaha. Yeye ni mtoto mwenye uchungu na mwenye huruma na mzazi wake. Baada ya baba yake na mama yake kutengana, yeye hakumtupa mama yake. Alikuwa Bennett na mama yake na kumsaidia kutafuta vibarua ili kupata riziki. Nadhani hapo umemuelewa dada Furaha, ila nakukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, pia kubonyeza kengele ili kuendelea kupata vipindi vyetu. Asante, tutarudi tena.